Na majina yangu ni Patrick Kaimukirwa, ni mkazi wa manispaa ya Bukoba na nilikuwa mmoja kati ya wananchi tuliokuwa tumeweka fedha zetu katika benki ya wakulima ya hapa Bukoba mjini. Lakini baada ya muda hiyo benki ilitangazwa kufilisika na kwa hiyo huduma za kibenki zikafungwa. Kwa hiyo tukakaa bila kupata huduma yoyote ya kibenki, lakini bila kupata zile fedha ambazo tulikuwa tumeweka kwenye akaunti. Lakini baada ya matangazo kwamba tunapaswa kwenda benki kuchukua fedha, tulikwenda na tukalipwa kwa awamu ya kwanza shilingi 1,500,000, na baada ya muda tuliitwa tena kupata 43% ya zile fedha zilizokuwa zimebaki kwenye ile pungufu ya tuliyokuwa imetoa ile shilingi 1,500,000. Kwa hiyo tumelipwa kwa mara mbili. Mara ya kwanza 1,500,000 na mara ya pili ilikuwa ni ile 43%. Na sasa tunasubiri baada ya ukusanyaji wa madeni kwa wale ambao wanadaiwa kuja kulipwa kwa awamu ya mwisho. Taarifa kwa kweli, taarifa zilikuwa zinatufikia. Benki yenyewe ilikuwa tunasikia matangazo kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, kwenye televisheni na wakati mwingine wakipita mtaani kututangazia. Kwa kweli kwa sasa najisikia vizuri kwa sababu kwanza nilikuwa nimesimama kiuchumi, lakini baada ya kupewa ile awamu ya kwanza na kupewa awamu ya pili, sasa nikaendelea kuinua uchumi wangu kwa ile fedha ambayo nilikuwa nimeweka, nikaendelea kuiwekeza na kuizungusha na kufanya shughuli zangu za kibiashara. Kumbukumbu nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa nina akaunti ya benki na nilikuwa najua kiasi kilichopo, na nilipopewa awamu ya kwanza nikajua kiasi kilichobaki, na nilipopewa ile 43% na sasa najua na sasa hivi baada ya 43% kiasi kilichobaki na kifahamu.
Jina langu naitwa Aaron Shengo Makilomba, ni mkazi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Kwa sababu ya benki kufilisika, tulikuwa tukijiuliza sana kama Watanzania namna ya kupambana na umaskini hasa katika mkoa wetu wa Kagera. Hii ni juhudi mojawapo ya kuonyesha dhahiri shairi kwamba kuna nia ya dhati kabisa ya kupambana na umaskini. Nimefurahi kukutana nao na kwa elimu wanayoendelea kutoa ni elimu njema na ni nzuri. Nimetoa ushauri wangu kama sehemu ya mkazi na mwanajamii kwamba wahakikishe taarifa hizi zinafikia wananchi wote. Hawa DIB ni watu muhimu sana, inabidi wazingatiwe na wapewe ushirikiano.
Naitwa Mwalimu Philbert Beyanga, mkuu wa shule ya sekondari Bilele ambayo iko ndani ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Nashukuru sana kwa ugeni wa bodi ya amana ambayo imetokea Benki Kuu kwa kunitembelea na kutuelimisha na hatimaye kutuachia vifaa mbalimbali ambavyo vitaendeleza hii elimu, kwamba hata yule ambaye hakubahatika kuhudhuria hii hafla fupi anaweza akajisomea na akaelewa maana ya bodi ya amana na jinsi Benki Kuu inavyolinda amana za watu walioweka benki. Na pamoja na ujio wao wametuachia vifaa mbalimbali ikiwemo miavuli, kalamu pamoja na brosha na notebook kwa ajili ya kupata ujuzi mbalimbali kuhusu Benki Kuu na taasisi zake. Nawashukuruni sana na naomba muendelee kutusapoti kwa mambo mbalimbali ya kielimu, na tutazidi kujifunza zaidi na kuhamasisha wanafunzi wasiogope kuweka hela benki na wawashauri wazazi wao pia kuendelea kuweka hela zao benki. Asanteni.